إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahayikum bi tahiyya al-islamiyya al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tukiwa katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe, na leo insha Allah nikitanguliza nasaha chache ambazo tutaraji kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni sababu ya kuweza kufungua kipindi chetu hichi. Imethibiti hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameitaja Imam Muslim rahimahullah na ameitaja Imam al-Hakim fi kitabihi al-Mustadrak. Ameitaja vile vile mmoja katika wanachuoni ambaye ni Ibn Rajab rahimahullah, akitaja kwenye kitabu Jami'ul Ulum wal Hikam, akielezea kwamba mmoja katika matabi'i ambaye ni Shafiul Asbahi aliingia Madina akakuta watu wamekusanyika. Akauliza wamekusanyika pana jambo gani? Akamwambia wamekusanyika pale pana Abu Huraira sahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha watu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shafiul Asbahi akasogea mpaka akawa karibu na Abu Huraira, kisha akamwambia, ya Aba Huraira, hadithni bihadithin hadathaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aba Huraira, hebu niambie hadithi ambayo alikuambia wewe Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni hadithi hiyo ulikuwa wewe na Mtume, hakuwa mtu mwingine. Akasema Abu Huraira, af'al, nitafanya. Sauhadithannaka bihadithin hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitakwambia hadithi ambayo aliniambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa kunyumba ile pale, akiashiria Abu Huraira radhiallahu anhu, na ilikuwa ni mimi na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii kwa biljumla inatuelezea kuhusu umuhimu wa nia. Umefanya jambo la kheri, umekusudia nini? Hata liwe zuri kiasi gani, lakini itakuwa limepotea kama itakuwa hujamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Abu Huraira akasema kwamba nitafanya, akasema nitakuambia hadithi ambayo kaniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mara tu aliposema hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ameniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Abu Huraira akalipotaka kusema akalia. Akalia mara ya kwanza, akanyanyua uso wake akamwambia, la uhadithannaka bihadithin hadathani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nitakwambia hadithi aliyoniambia Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumba ile pale nilikuwa mimi na yeye tu. Alipotaka kusema tayari akalia tena. Mpaka alipokuja katika mara ya tatu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameniambia kwamba siku ya kiyama watakaoadhibiwa mara ya kwanza kabisa, watu wa mwanzo watakaoadhibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu watatu. Hadithi ameitaja Imam Muslim rahimahullah na vile vile wameitaja Imam Hakim. Hadithi haina shaka, ni hadithi sahihi. Asema mtu wa kwanza ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa elimu. Mwenyezi Mungu atamuuliza, nilikupa elimu wewe, nilikuchagua nikakupa elimu yangu, ulifanyia nini elimu hiyo? Fayaqulu ya Rabbi kuntu aqumu bihi ana al-layli wa atrafa an-nahar, ilikuwa nikiifanyia kazi usiku na mchana. Fayaqulu Allahu kalla, Mwenyezi Mungu atamwambia hapana, qara'ata liyuqala annaka qari faqad qil, ulisoma ili upate kwamba wewe ni msomi, basi umeshaambiwa, sifa zako zimekwisha, hapana malipo hapa. Msomi wa dini, mwanachuoni mkubwa, Ilikuwa ananyoshewa vidole kwamba ni mtu wa kheri, lakini mwisho wa yote Mwenyezi Mungu anamwambia ni muongo, kisha yu'maru bihi fayulqa fi jahannam. Mwenyezi Mungu anaamrisha anatupa katika moto wa jahannam. Wa pili ni rajulu stushhida, aliyekufa katika vita, akione kwamba ni shahidi fulani amekufa shahidi. Mwenyezi Mungu atamuuliza kwa kitu gani umeuawa? Fayaqulu ya rabbi qataltu fika hatta stushhid, nimepigana katika njia yako mpaka nimekufa shahidi. Fayaqulu Allahu azza wa jalla kalla, Mwenyezi Mungu atamwambia hapana, wewe qatalta liuqala naka jari, umepigana ili upate kuambiwa kwamba wewe ni shujaa. Faqad qil. Wa mwisho ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimpa neema mbalimbali za mali. Mwenyezi Mungu atamwambia Subhanahu wa Ta'ala, mja wangu nilikufungulia neema mbalimbali, wewe nilikupa neema ya mali, je, mali uliifanyia nini? Fayaqulu ya rabbi ma taraktu baba min abwabi alkhairi illa anfaqtu, sikuacha mlango katika mlango wa khairi isipokuwa mimi nilijitolea. Fayaqulu Allahu azza wa jalla kalla anfaqta liuqala annaka jawad, ulijitolea upate kuambiwa kwamba wewe ni tajiri usifiwe. Faqad qil. Hawa ni watu watatu watakaochomwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuendelea, ndugu yangu mtazamaji, tukiwa katika kipindi cha Uliza Ujibiwe, namba zetu za mawasiliano zinapita nafikiri kwenye runinga yako hapo, ni kuweza kupiga simu yako tu tukaweza kukujibu katika yale maswali ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia kuweza kuyajibu, na yale ambayo itakuwa yapo juu ya elimu yetu basi tutaweza kuyapa muda insha Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowataja watu watatu hawa, wa kwanza ni alim, wa pili ni rajulun stushhida fil ma'raka, aliyekufa kwenye vita na akapewa lakabu kwamba yeye ni shahidi. Watatu ni rajulun ghani, na ilikuwa tukimsifu kwamba ni mtu mwema akijitolea sana katika mambo ya khairi. Ghafla tu siku ya kiyama, yauma tubula sarair, wanaonekana hawa watu kumbe walikuwa na nia mbaya katika yale mambo ambayo wanayofanya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, Shafiul Asbahi akabeba ujumbe huu akienda nao kwa Muawiya bin Abi Sufyan, Muawiya akiwa Sham. Alipoupeleka Muawiya radhiallahu anhu, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kusikia hadithi hii. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza Muawiya bin Abi Sufyan kusikia hadithi hii. Basi ikawa Muawiya akaitoa kwenye mimbari hadithi hii, mwisho akaanguka, fabaka bukaan shadidan hatta saqata min almimbar, akalia sana Muawiya mpaka akaanguka katika mimbari. Kisha akasoma akasema, sadaqa Allah man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Amesema kweli Mwenyezi Mungu, yoyote anayetaka malipo ya dunia na mapambo yake, basi tutampa vitu vyake vyote hapa duniani, na hapo duniani hawatopunguziwa, lakini hao ni wale ambao akhira hawana chochote isipokuwa moto. Wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya nasaha hizi ambazo nimezitoa katika hadithi nzito ambayo iliyomliza Abu Huraira, hadithi nzito iliyomliza Muawiya bin Abi Sufyan mpaka akaanguka katika mimbari kuzungumza kwamba matendo ya mwanadamu sana hutazamwa katika upande wa nia yake, vile alivyokuwa ameelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi kwa leo nikiwa na maswali ambayo yametumwa na ndugu zetu katika Facebook, ambayo wanauliza, mmoja katika akiuliza naye ni Umu Ali, anauliza kuna dua yoyote ambayo mtu anaisoma baada ya sala, baada ya kutia udhu? Lakini tusikilize simu alafu baadaye tumsikize Umu Ali jibu lake. Naam. Naam. Naam.
Halo, salamu alaikum.
Halo. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halo, salamu alaikum.
Naam, naongea na nani na uko wapi?
Vipi hali? Na Sheha kutoka Omani.
Asante. Naongea na ukhti kwa jina?
Sheha.
Asante. Naam.
Ewa. Tunashukuru sana kwa hotuba yako unayotoa ni nzuri.
Asante.
Nauliza na Shehe Muharram yuko wapi siku hizi hatumuoni?
Shekhe Muharram yuko safarini, yuko Tanzania sasa hivi.
Aha.
Naam.
Sawa.
Lakini yupo.
Aha.
Naam.
Haya, asante sana.
Asante.
Nakushukuru sana.
Basi asante. Hakuna swali lolote?
Ah, hamna.
Asante, shukran, shukran.
Asante.
Naam. Kwa hiyo tukiwa katika masala ya mtu anapokuwa kashati ya udhu amemaliza, je, kuna dua yoyote mtu atakiwa aisome? Na kama ipo, kuna ulazima kunyoosha mikono? Kwa sababu kuna wengine wananyanyua mikono, kuna wengine wasema nawaona wananyosha vidole. Dua ya udhu au hadithi ambayo imekuja ni hadithi nzito sana, bali inasemekana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza hadithi hii kwamba mtu atakayetawadha kisha akasema ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammada rasulullah allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin. Nafikiri tupokee mawasiliano alafu inshallah tuweze kujibu swali letu. Naam. Alo, asalamu alaikum.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
Naam, karibu kuuliza na niambie.
Haya, kaifa hali?
Alhamdulillah rabbil alamin. Naongea na nani?
Mimi unaongea na Mama Aisha kutoka Omani.
Mama Aisha. Naam. Haya.
Mimi nilikuwa na swali langu, lakini sasa sijui itakuwa liko nje ya mada au litakuwa vipi, kwa sababu naona wewe uliza ujibiwe Shehe Muharram hatumuoni siku hizi.
Hakuna tatizo inshallah. Dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifungwi na mtu. Fulani kaondoka kasafiri, mwingine anazuia. Kaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam anazuia mtu mwingine.
Ewa, haya haya.
Asante sali.
Ehe, swali langu mimi nilikuwa na tatizo langu, mimi nilikuwa na mume huko Tanzania huko.
Naam.
Baada ya kuwa na mume yule nikakaa naye kama mwaka hivi, yule mume tukaachana.
Ndio. Ndio.
Kuachana kwenyewe lakini kwa mahakamani.
Ndio.
Ewa, kwa hiyo sasa yule bwana mahakamani kaitwa kule hakwenda.
Ndio.
Mahakama ya Kiislamu hiyo kwa kazi.
Ndio. Ndio.
Hakwenda. Kwa hiyo mahakama ikaamua kutoa uamuzi upande mmoja, ikanipa talaka mimi.
Ndio.
Ehe, baada ya kunipa talaka nikaambiwa nikae muda mwezi mmoja ili nichukue vitu vyangu.
Ndio. Ndio.
Ewa, sasa kwa hiyo karibu ya kufika ule mwezi mmoja mimi nikapata safari nikaja zangu Omani.
Ndio.
Kwa maana hiyo vile vitu vyangu nikawakilisha wale watu wangu wakavichukue pale kwake, kwa sababu alikataa kuvitoa vile vitu.
Ndio.
Na yule kazi akanambia itabidi mpaka umalize huo mwezi mmoja tulokuandikia.
Ndio.
Nikatekeleza yale maamri nilopewa.
Ndio.
Kwa hiyo lakini sasa yule bwana akakataa kutoa vile vitu, anasema mpaka apewe 300,000 ndipo atoe vitu.
Ndio.
Kaine kuna kitanda, godoro na kabati.
Ndio.
Wanasema mpaka nimpe 300,000.
Ndio.
Kataka nguo zake nikamrejeshea mimi nguo zake.
Ndio.
Lakini sasa je, hizi 300,000 mimi nikitoa itakuwa natoa kama ni rushwa au nitakuwa natoa vipi? Kwa sababu vile vitu ni vya kwangu mimi mwenyewe, isipokuwa tu yeye mimi ananidai 50,000 yake, lakini bado sijampa.
Basi vizuri.
Sasa yeye mahari yake ilikuwa 200,000, akanitolea mahari 100,000, 100,000 mimi hakunimalizia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa anadai 300,000 nimpe.
Ndio.
Sasa je, hizi 300,000 za vipi shehe? Mimi nataka ufafanuzi.
Asante sali.
Itakuwa ni sheria kwangu au la si sheria kwangu?
Asante swali limefahamika. Asante Umu Aisha. Labda swali lingine?
Aiwa. Swali jingine ninalo.
Mhm.
Swali jingine sasa, mtuletee kipindi hichi, hilo ni ombi tena, mtuletee kipindi kile mmekiondosha kile cha mafundisho ya swala, mtuletee tena mafundisho ya swala.
Ndio. Basi inshallah. Nafikiri itakuwa ni ombi inshallah, nafikiri nitalifikisha hilo inshallah. Asante sana.
Eiwa. Na huyo Abdurahmani Muhina jamani, hamumleti marudio, si hatumuoni, mnamleta usiku mkubwa.
Inshallah. Basi shukran, shukran, shukran. Asante sana Umu Aisha, nafikiri
Haya, nakupeni. Eiwa.
shukran, shukran.
Haya, nakupeni hongera nyote Afrika TV. Mwenyezi Mungu aondoshe maradhi makubwa na madogo.
Asante, shukran, shukran.
Tunaomba Mwenyezi Mungu akupeni umri mrefu ili mzidi kutupa dawa.
Amin, amin, amin. Shukran, shukran.
Eiwa, na sisi mtuombee dua kila alokuwa wagonjwa, alokuwa wako vitandani, Mwenyezi Mungu awape afueni.
Basi vizuri. Swali jingine?
Hamna, nashukuru Mungu, asante.
Asante, shukran. Asante sana, asante.
Haya haya haya.
Naam. Ama katika masala ya dua ambayo imethibiti baada ya mtu kuwa ameshakuwa ametawadha ni kusoma kutamka shahada ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Imekuja na ziada waj'alni min ibadika salihin. Kwa hiyo mtu anapokuwa amesema hivi, hii ndio dua ambayo imekuja baada ya kumaliza udhu. Na kuna dua nyingine ambazo zinaletwa fi asna al-wudhu, yani mtu anatawadha alafu analeta dua. Hizi hazijathibiti na zinahesabika kwamba ni dua ambazo ni uzushi. Kama vile mtu anapokuwa katawadha kwenye mkono wake wa kulia, amwambie Mwenyezi Mungu nipe kitabu changu kwa mkono wa kulia. Akitawadha mkono wake wa kushoto, Mwenyezi Mungu usinipe kitabu kwenye mkono wa kushoto. Akiosha uso, Mwenyezi Mungu baidh wajhi yauma tabyadhu wujuh wa taswaddu wujuh, Mwenyezi Mungu ufanye uso wangu upate kuwa mweupe siku ambayo nyuso zitakuwa. Hizi dua hizi hazijathibiti na wala hazina asli, na inaambiwa hizi ni dua ni uzushi, ni bid'a, kwa sababu hajazifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kunyoosha vidole wakati wa dua, hii imekuja, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akifanya akiwa ala mimbari, juu ya mimbari, lakini sehemu nyingine ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akinyoosha mikono. Swali jingine ambalo anauliza Ummu Ali, anasema mtu ameingia msikitini, alafu alipoingia msikitini akasahau kusali tahiyatul masjid, akakaa. Alipokaa baada ya muda akakumbuka kwamba hajasali tahiyatul masjid. Je, atakiwa afanye nini baada ya kukumbuka? Wanawachuoni rahimahumullah katika kuzungumzia tahiyatul masjid, tahiyatul masjid kwanza haina wakati maalum. Imethibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn, akiingia mmoja wenu msikitini asikae mpaka asali rakaa mbili. Na hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii haina wakati wowote. Pamoja kwamba kuna makosa ya wengi wanaoyafanya, kuna mtu anaingia msikitini asikia, la siyama ni yaumul jumua, amemuona muadhini anaadhini, anashughulika na kufanya kumjibu muadhini, alafu anakosa sehemu kubwa ya hutuba ambayo inatolewa. Huyu ilikuwa atakiwa asimjibu muadhini, ilikuwa atakiwa asali ili kusikiza hutuba, sababu kusikiza hutuba ni wajib. Hapa kumekuwa na tutasema zimeshikana idadi mbili ya ibada. Kuna ibada ya kujibu muadhini, kuna ibada ya kusikiliza khutbatul jumua. Na wanawachuoni rahimahullah wanasema kwamba intazahama adadu min almasalihi yuqaddamu a'la min almasalih wa aqsuhu tazahum adadu min almafasid yurtakabu adna min almafasid, au kama qalu. Zikiwa zimekutana zile ibada mbili na zote ni kubwa, yaangaliwa ambayo ni kubwa zaidi ndio utakuwa uifanye wakati ule. Kwa leo kuna ibada ya kumjibu mwadhini na kuna ibada ya kusikiza khutba. Moja wapo unaweza ukaikosa hapo. Hapa utakiwa ukose kumjibu mwadhini, lakini usikose kusikiza khutba ya Jumaa mwanzo. Kwa leo ukiingia khatibu anatoa khutba au unasikia mwadhini usali, alafu ndio usikize khutba Jumaa. Kwa leo huyu anatakiwa kama itakuwa kule alipokaa alikumbuka, lakini baada ya muda mrefu sana, wanasema kwamba itakuwa imekatika, imeondoka tahiyatul masjid kwake. Lakini kama itakuwa fasili ya kule kukaa na kukumbuka ni muda mdogo, basi wanasema kwamba wanachuoni rahimahumullah, huyu itabidi asali rakaa zile mbili. Kitu gani kitakujulisha kwamba fasili hii au tunasema kitako nilichokaa ni kirefu ama ni kifupi? Marji'uhu ila al-urf. Wanawachuoni wanasema hivi, kila jambo ambalo sheria haikulipa tahdidi ya muda, basi marji'uhu ila al-urfi, urfi wa watu ndio ambao utakadiria kwamba kikao hichi ni kirefu na kikao hichi ni kifupi. Na alhamdulillah kwamba takriban tunajua hata sisi tukikaa kwamba sasa hivi nimekaa muda mrefu, tahiyatul masjid itakuwa imeondoka. Swali jingine anauliza, kusali huku umebeba mtoto na mtoto umemvisha pampers, alafu pampers lenyewe limejaa haja ndogo ya mtoto, na mimi nasali na yule mtoto, je, swala vipi? Unapofahamu kwamba mtoto amekuwa na pampers alafu pampers lenyewe kwamba limekuwa limejaa haja ndogo ama ni haja kubwa, unatakiwa yule mtoto uweze usiwe na swali na kumbeba tena, usiwe na swali na kumbeba, usisali na kumbeba. Mimi nafikiri Tusikize simu alafu tuendelee kujibu swali letu. Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, ndugu yangu Faisal, nafikiri sauti yako ni maarufu sana.
Naam.
Haya, niambie swali lako.
Swali langu ni kwamba wakati nikimaliza kuswali, kama nimekuta jamaa wamesha swali, sasa na swali baada ya
Ndio. Baadia.
jamaa imesha swaliwa, nimechelewa mimi.
Ndio.
Sorry, nimeswali jamaa lakini naswali sunna.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna mtu anakuja kuunganisha swala, itabidi nikate swala mimi?
Ukate sala kwa kivipi yani?
Yaani nimesha swali jamaa
Ndio, alafu una swali sunna, kuna mwingine anakuja kuunganisha asali jamaa na wewe sala ya faradhi.
sunna.
Ndio hivyo. Asante, nimekufahamu.
Ndio
Naam. Swali jingine?
basi. Ni ile.
Jazakallahu khaira. Naam, ama huyu mtoto inatakiwa kama anapokuwa katika hali kama ile, watakiwa wewe uweze kumweka kando, alafu uweze kuendelea na sala yako. Swali jingine ambalo limekuja vile vile katika ndugu zetu ambao wameuliza katika Facebook ni swali la Isa Muhammad. Anauliza kuhusu mwezi mwandamo, kama sawa sawa ni mwezi wa Ramadhani au mwezi wa Idi. Mwezi umeandama, lakini kama vile nchini Tanzania bado kuna makindano ya mwezi wa kimataifa au na mwezi wanaoita mwezi wa watani, manake wa pale mjini, mpaka vyombo vya habari vitangaze. Hakika pamoja kwamba masala kwamba ni masala ambayo ina khilafu, lakini kauli yenye nguvu, mwezi ni mmoja. Popote utakapokuwa umeandama, basi utakiwa watu waweze kufunga au waweze kufungua, na haya ndio mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali jingine ambalo linaulizwa na ndugu yetu anasema kwamba watu kuingia peponi, watakapoingia peponi watakuwa wanayakumbuka mambo yao duniani. Kama watu wanakumbuka mambo yao duniani, wale ndugu zao ambao wameingizwa motoni, si wao wakiwa peponi wakiwakumbuka marafiki zao watakuwa wanasikia huzuni? Kama wanasikia huzuni, inaonyesha basi peponi hakuna raha. Swali lilikuwa bimaana kalami ilikuwa ndio hivyo. Watu kama watakuwa wakiingia peponi wanawakumbuka ndugu zao, ghafla wakiwatazama huku na huku hawaoni, wako ndani ya moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na wakinge wazazi wetu na wakinge ndugu zetu wa karibu. Sasa inapokuwa wakumbuka na wewe wahisi kwamba wako ndani ya moto wa Jahannam, utakosa raha. Kama utakosa raha, peponi hakuna raha. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, peponi ndio raha zote zipo, kama qala fiha ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashari, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Peponi macho hayajaona, kila utakavyoviona vizuri, lakini huwezi kuona kitu ambacho chafanana na vitu vya peponi. Na vile vile huwezi kuona, huwezi kusikia vitu vizuri kama ambavyo vimetajwa katika pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue mapumziko mafupi, alafu tuweze kuja kukamilisha kipindi chetu inshallah.